Jambo, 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 jambo. Man, baridi ishaanza kwa nchi ya wenyewe, inatupepeta ile mbaya, lakini haituzuii kuongea mambo ya kwetu. Unakumbuka sometimes back wakati Gavana Sakaja alikuwa anafaa kuwa impeached, niliongea hapa hapa kwa wall yangu nikasema the only way ataweza kufix Nairobi ni kuvuta watu kazi, na mtu wa kwanza nilitaja alikuwa Mosira, because sikuwa sure kama Mosira ni chief officer environment ama ni content creator, juu saa zote ako na kamera town. Oh, kidogo Mosira anafanya patanisho. Oh, kidogo Mosira anafanya mpaka kazi ya neema ya kwenda kuzima mziki kwa maklab. Ya juzi alifanya kitu ingine dramatic sana wakati kulikuwa na jukwaa la usalama pale City Hall. Mosira ana mobilize watu wampigie kelele wakati anaingia kwa stage kuongea. Boss, 48 laws of power zinasema usiwahi jaribu ku outshine your master. Sakaja akipanda stage watu wampigii makofi. Mosira akipanda stage watu wampigia makofi. My friend, hapo ulichemusha. Na I think pia hiyo imechangia yeye kufukuzwa, but bado alikuwa anafaa tu afukuzwe because Nairobi ni chafu, chokora wamejaa, ya hawkers wamejaa, unashindwa yeye ufanya nini? Kazi yake ni kwenda kukimbizana na Wasomali huko Eastleigh. Najua huko ndio ushuru iko. Ya? But Sakaja hajamalizana na wao. Sakaja akitaka kurielectiwa itabaki ya clean bado hiyo mess ya Nairobi. Juu ukienda pale panaitwaje? Kwa water, tap za watu hazina maji Nairobi. Nairobi is a capital city bana. Watu bado wanauziwa maji na mikokoteni na watu wako Nairobi, watu wako capital city. So Sakaja anafaa makinike. Hizi matrip nyi huenda benchmarking, nyi huenda kuangalia nini? Ama nyi huenda kubai malaya wazungu huko? Because kama ni ukweli nyi huenda benchmarking, kuna so many things huko abroad zenye kama ukweli mnafanyanga benchmarking mngekuwa mmeimprove hiyo Nairobi. But unashindwa nyi huenda benchmarking kufanya nini? Kuswim na kuangalia matako za wazungu. Wacheni bana. Sakaja, wewe uko na only 2026. Usipofix hiyo Nairobi, tuko na option. Tuko na Jojo Mwera Aladwa anamezia hiyo kiti mate. Tuko na Babu Owino pia anataka hiyo kiti. Tuko na anaitwa nani ule mwingine wa huko MP wa huko sijui ni Embakasi gani? Sijui Gakua ama nani, pia anataka hiyo kiti. So usipofix Nairobi wanakujia hiyo kiti, na ujue pia wewe utakuwa one term governor. Mambo ndio hiyo, utakuwa one term. Na hakuna kuogopa. Sisi ndo wapiga kura. Wewe amua kama unataka kutufurahisha ama unataka kufurahisha hawkers. Amua kama unataka kufurahisha wapiga kura ama unataka kufurahisha hawkers. Hello? Ya? Ni sisi ndo tulikuchagua, sio hawkers. Sasa wewe umeacha hawkers kwa street, wamechafua Nairobi, wamejaa, wanaendelea kujaa, wameendelea kuchafua takataka kila mahali, wezi wamejaa, hata hakuna mahali pa kupita. Wewe wacha bana. Na tunajisifu Nairobi ndio capital city Africa. My friend, vuta watu kazi, ulete watu competent wa improve Nairobi. Na tunakupea tu hiyo 1 year 2026. Usipo improve 2027 hakuna kura, na siogopi kusema juu mimi ni mpiga kura. Bado tena tutakutoa vile tulikuweka. Tutakufukuza. Habari ndio hiyo. Ni mbaya.